Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya kuanza kusafirisha bidhaa kwa njia ya maji kupitia bandari ya Mwanza Kusini, makusanyo yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mwanza kupanda maradufu. Akizungumza na wafanyabiashara wanaotumia bandari hiyo na uwanja wa ndege wa jijini hapo kusafirisha bidhaa zao, meneja wa TRA mkoa huo Joseph Mtandika amesema baada ya kuanzishwa kutumika bandari hiyo, makusanyo yamekuwa yakiongezeka kila mwezi.
Julai na Agosti kwa mwaka 2018, amini 19-20. Lengo la forodha mwezi Julai ilikuwa kukusanya bilioni 4.427 kwa kukusanya bilioni 5.536. Kiwango chetu cha utendaji ni asilimia 125. Kwa mwezi Agosti mwaka 2019, lengo la forodha lilikuwa kukusanya bilioni 4.5 na tumefanikiwa kukusanya bilioni 4.845. Kiwango cha utendaji ni sawa sawa na asilimia 108. Kwa hiyo kwa miezi hii miwili tulisema tumevuka na tumevuka vizuri. Tumeanza na mguu mzuri. Kwa nini mmeweza kuvuka miezi hii? Tumesema moja, Central Corridor imefunguka. Kwa maana hiyo watu wameanza kutumia vizuri bandari yetu ya South Port kwa wingi. Lakini sio hilo tu, huduma zetu zimeboreka. Mzigo ukifika haukai muda mrefu. Unavyokaa muda mrefu ni gharama kwa mteja, na inapokuwa gharama kwa mteja, hata mnunuzi naye itakuwa ni ghali. Kwa hiyo hiyo bidhaa itakuwa hainunuliki. Kwa hiyo ukiifanya mzigo ukatoka mapema, ina maana na gharama ya mteja huyo itakuwa ni ndogo. Lakini si hilo tu, tumesema uwanja wetu wa kimataifa wa Mwanza sasa nao umefunguka. Kwanza umeongezwa urefu, kwa hiyo ndege kubwa nyingi zinaweza zikatua. Ndio sababu tukawaomba wafanyabiashara waanze kutumia fursa tulizonazo hizi kwa kufanya bandari yetu iwe active na kufanya uwanja wetu wa ndege kuwa active, na uchumi wa Mwanza pia utakuwa active. Lakini si hayo tu, makusanyo yakishakusanywa vizuri, basi SGR itafika haraka Mwanza. Kwa hiyo mambo ni mengi mazuri ambayo yako Mwanza.
Mmoja wa wafanyabiashara Brown Mushi ameeleza wanavyopata usumbufu wanaposafirisha bidhaa zao, hivyo amewaomba mamlaka hiyo kushirikiana na jeshi la polisi ili kuondoa usumbufu wanaopata.
Changamoto tunazokutana nazo katika biashara zetu ni makadirio. Tunashindwa kuwa na hesabu sahihi kwa sababu huenda sisi tumetarget kupata labda milioni, tunapata shilingi 500,000 au 300,000. Ukija kuangalia kwa muda unajikuta kazi unayofanya ni kama kazi bure. Tunaweza kusema kwamba wanaokadiria wanapaswa waweze kuweka watu wao katika mazingira yale ambayo tunafanya ukaguzi, ili waweze kuongea na mteja ambaye ndo anaingiza mzigo kwamba kitu hiki unapata nini, umenunua kwa bei gani. Inavyotokea sisi tunaleta mzigo, unampa agent anakufanyia mahesabu, hesabu zinaenda sijui Dar es Salaam, zikitoka Dar es Salaam unaambiwa labda mzigo let's say una milioni 10, unaambiwa katika milioni 10 kodi inatoka milioni 4. Sasa unajiuliza ni mahesabu gani yaliyopigwa kwenye milioni 10 ukalipa milioni 4. Hiyo ndio changamoto sisi wafanyabiashara tunaokutana nayo. Pia pamoja na kulipa hiyo milioni 4, changamoto nyingine tunayokutana nayo sisi kama wafanyabiashara, tunashindwa kuaminika na vyombo vya usalama, kwa sababu pia wanaonekana hata mamlaka zile zilizowekwa mipakani au zilizowekwa airport au bandarini haziaminiki. Unakutana na mtu kama polisi anaanza kukusumbua, peleka gari polisi, ukampa dokumenti zako hawezi kuzisoma vizuri, inakuwa ni kero.
Twende polisi, unafika polisi anachokuambia hakuna, unaambia basi kama mimi na mapungufu ita mamlaka husika zikague mzigo wangu, lakini inakuwa ni changamoto kweli kweli. Polisi hafanyi hivyo. Sasa inakuwa kama anatutengenezea mazingira na mfanya biashara anaenda na muda, na kama tunatengenezewa mazingira ya kutoa kitu kidogo, kitu ambacho sisi tumeshapigwa kodi kubwa, alafu bado tena huku tunagharamika tena hela nyingine mfukoni.
Naye meneja msaidizi wa forodha wa mkoa huo Christopher Sojo amewataka watoe taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wanaojihusisha na biashara za magendo.
Nisisitize pia kwenye uaminifu upande wa wafanyabiashara. Tungependa kuwa na wafanyabiashara ambao wanafanya declaration ambazo ziko sahihi, hawajihusishi na magendo, hawajihusishi na biashara haramu. Tungependa mkoa wa Mwanza uendelee kuwa hivyo. Tumeukuta hivyo, uendelee kuwa hivyo, na sisi tuko tayari kupokea taarifa zozote ambazo mnahisi kwamba labda baadhi ya watu wanaweza kuwa wanahujumu biashara zenu. Ninyi mnafanya kihalali kwa kulipa kodi stahiki serikalini, lakini kuna wengine ambao wanafanya kwa kupita njia ambazo si halali. Tunawategemea ninyi zaidi ili sisi tuweze kupata hizo taarifa na tunazifanyia kazi right away bila kuangaliana sura wala bila kupepesa macho kwa namna yoyote ile.
Subscribe MCL Digital.